Wekundu wa Msimbazi Simba mnyama wamejiwekea rekodi ya aina yake, rekodi ambayo bila shaka itachukua klabu nyingine hapa nchini na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati miaka kadhaa kuifikia. Rekodi hiyo ni ile ya kufika walau hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu ya CAF kwa misimu mitano mfululizo. Ndiyo, Simba imefanya hivyo kwa kufika katika walau hatua ya robo fainali ya michuano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa misimu mitano mfululizo, ambayo ni msimu wa 2020 2021 Simba ilifika hatua ya robo fainali. Msimu wa 2021 2022 Simba ilifika robo fainali. Msimu wa 2022 2023 Simba ilifika hatua ya robo fainali. Msimu wa 2023 2024 na sasa msimu unaoendelea sasa, msimu wa 2024 2025 Simba kwa mara nyingine tena imefika hatua ya robo fainali. Robo fainali hizi ninazozungumzia ni mchanganyiko kwa michuano yote miwili ya klabu ya CAF, kwa maana ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Ikumbukwe Simba katika msimu wa 2020-2021 ilifika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikakutana na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kwenye mechi mbili za robo fainali kule nchini Afrika Kusini, Simba walifungwa 4-0, halafu kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, wakati huo ukiitwa uwanja wa Taifa, Simba ikashinda 3-0. Matokeo yake ikatolewa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wa 2020-2021 kwa jumla ya mabao 4-3 dhidi ya Kaizer Chiefs. Lakini katika msimu uliofuatia, kwa maana hiyo hapa ilikuwa ni CAF Champions League, Simba ilifika robo finali. Msimu uliofuatia, msimu wa 2021-2022, Simba ilishiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Inakumbukwa vizuri, katika msimu huo Simba ilifika tena hatua ya robo finali, ilikutana na Orlando Pirates ya Afrika Kusini kwa mara nyingine. Kwenye mechi iliyochezwa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, Simba walishinda 1-0. Halafu kule nchini Afrika Kusini Simba wakafungwa 1-0, matokeo ya jumla yakawa ni 1-1. Kwa mujibu wa kanuni za CAF, wakaenda kwenye mikwaju ya penalti ili kumpata atakayesonga mbele kwa hatua ya nusu fainali. Ni hapo ndipo Simba wakapoteza mechi hiyo kwa mikwaju ya penalti mbele ya Orlando Pirates. Kwa hiyo na hapa pia walifika robo fainali, lakini kwenye michuano ya CAF Confederations Cup, kombe la shirikisho, msimu wa 2022-23 kwa mara nyingine tena Simba wakafika robo fainali ya michuano ya Champions League, CAF Champions League. Inakumbuka vizuri, walikutana na Wydad Casablanca ya Morocco. Kwa Mkapa Simba walishinda 1-0. Mechi ya marudiano kwenye uwanja wa Mohamed wa tano kule nchini Morocco, Simba wakafungwa bao 1-0. Matokeo yake, kanuni za CAF kwenye michuano yake, pindi matokeo yanapolingana nyumbani na ugenini, ni mikwaju ya penalty. Simba wakatolewa kwa mara nyingine tena kwa penalty na Wydad Casablanca. Kwa hiyo wakatoka wakiwa wameifika hatua ya robo fainali. Msimu wa 2023-24 kwa mara nyingine tena Simba wakafika robo fainali ya michuano ya CAF Champions League. Safari hii walikutana na Al Ahly ya Misri kwenye mechi iliyochezwa jijini Dar es Salaam. Simba wakafungwa kwa bao 1-0, lakini kwenye mechi ya marudiano kule Misri Simba wakafungwa tena mabao 2-0. Kwa hiyo wakang'olewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu 2023-24 na Al Ahly kwa jumla ya mabao 3-0. Msimu huu unaoendelea 2024-25 kwa mara nyingine tena Simba wamefika robo fainali tayari. Robo fainali ya michuano ya shirikisho CAF Confederations Cup. Ni baada ya kuongoza katika kundi lao la A, ambapo walikuwa na CS Constantine ya kule nchini Algeria, walikuwa na CS Sfaxien ya kule nchini Tunisia pamoja na Bravos do Maquis ya Angola. Simba wameongoza kundi na hatimaye kuendeleza tabia yao ya walau kufika hatua ya robo fainali kwa msimu wa tano mfululizo wa michuano ya CAF. Msimu huu nini kitakachotokea ni swala la kusubiri kuona. Je, Simba wataishia tena hatua ya robo fainali kama walivyofanya katika misimu minne iliyopita? Na je, ni watafika mpaka hatua ipi katika msimu huu endapo watavuka katika hatua ya robo fainali? Inatarajiwa katika hatua hiyo ya robo fainali watacheza na washindi wa pili kutoka katika makundi mengine. Simba walikuwa katika kundi A. Kwa hiyo makundi mengine hapa tunazungumza kundi B, Tunazungumza mshindi wa pili kutoka kundi C ama mshindi wa pili kutoka kundi D, ambapo hapa tunazungumzia Stellenbosch ya kule nchini Afrika Kusini, ASEC Mimosas ya Ivory Coast ama Al Masry ya Misri, ili kujua hatima ya Simba kwenye michuano ya CAF msimu huu kombe la shirikisho watafika hatua ipi. Kwa kukumbushia tu, mpaka sasa timu ambazo zenye sifa kama hii ya Simba ni zipo tatu tu basi. Kwa hiyo Simba ni ya nne inaingia katika kundi hili la timu ambazo walau kwa misimu mitano mfululizo kwenye kushiriki kwake michuano ya klabu ya CAF zimefika walau hatua ya robo fainali kwenda mbele. Ndio, hakuna timu nyingine barani Afrika kwa sasa kwa misimu mitano iliyopita mpaka msimu huu iliyofikia rekodi hii. Nazo hizo tatu ni zipi? Ni timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Hapa tunazungumzia Ahly ya Misri. Ndio, yenyewe imeshiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika misimu yote hii mitano, na katika kushiriki kwake yenyewe sio tu imeishia robo fainali kama wanavyofanya Simba, bali imefika fainali kwenye misimu yote mitano, 2020-21 mpaka msimu huu unaoendelea sasa wa 24-25, ndipo ambao tunasema wamefika robo fainali. Hatujui hatima yao, lakini katika misimu minne ya kabla ya msimu huu wamefika fainali. Na katika kufika kwao fainali 2020-21 msimu huu Al Ahly walichukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, 21-22 wakachukua, 22-23 wakafika fainali, mabingwa wakawa Wydad Casablanca. Lakini msimu wa 23-24 wamechukua. Sasa tusubiri msimu wa 24-25 kama wataendelea kawaida yao wao kufika robo fainali, lakini wanaenda mbali zaidi mpaka fainali. Kwa hiyo Al Ahly imefika kigezo chetu tunachosema walau robo fainali, ambacho Simba ndo wamekuwa wakiishia kwa msimu wa tano sasa. Al Ahly wamefika, na ukiondoa msimu huu ambao michuano bado inaendelea, hiyo mingine yote wamefika fainali na wakatwaa mataji mara tatu kati ya mara nne. Lakini nyingine inayofuatia kufika walau hatua ya robo fainali mfululizo kwa msimu wa tano sasa ni klabu ya Esperance de Tunis. Hii Esperance de Tunis ni klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika hivi sasa, yaani baada ya Al Ahly kwa kanuni, kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenye viwango vyake vya ubora hivi sasa Al Ahly wao namba 1 kwa sababu wana pointi 73, namba 2 ni Esperance de Tunis wenye pointi 57. Kama zilivyojipanga na yenyewe pia misimu mitano mfululizo imefika katika hatua walau ya robo fainali ya michuano ya klabu ya CAF. Na wao katika hatua hizo za kufika kwa msimu wa tano sasa ni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika tu. Timu nyingine ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mamelodi na yenyewe pia kama ilivyo kwa Esperance de Tunis, kama ilivyo kwa Al Ahly, hii kwenye msimamo wa viwango vya ubora hivi sasa inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 47. Nayo imefika walau hatua ya robo fainali katika misimu mitano mfululizo kama ilivyofanya Simba. Tofauti tu ni kwamba Mamelodi wamefanya hivyo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo nyingine ndio hii Simba ya Tanzania, Simba ambayo yenyewe imefika mara tano, huu msimu wa tano kama nilivyotoka kueleza, lakini ndani yake kuna michuano ya kombe la shirikisho mara mbili, kwa maana ya msimu wa 21-22 na msimu huu unaoendelea ambapo sasa Simba pia wamefika hatua robo fainali. Simba kwenye viwango vya ubora vya CAF inashika nafasi ya 6 yenyewe kwenye viwango vya ubora vya CAF. Ni klabu ya 4 kufikia hatua hii tunayoisema kati ya 4, lakini kwenye viwango vya ubora ni namba 6 ikiwa na pointi 38. Sasa Simba maana yake imeingia katika anga za wakubwa za kuwa na rekodi hii ya kufika walau hatua ya robo fainali misimu mitano mfululizo. Hata Wydad ambayo imewahi kutoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2022-23, lakini yenyewe haijaweza kumaintain sifa hii ya kwamba kwa misimu mitano ifike walau robo fainali ya michuano ya CAF, kwa sababu hata msimu unaoendelea Wydad hawamo kabisa katika michuano yoyote ya klabu ya CAF, kwa maana kombe la shirikisho wala ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu hawakupata tiketi hiyo kutoka nchini kwao kule Morocco. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, najua wengine wanachanganya habari, wanaweza kukwambia umesahau kuna msimu 2018-19. La hasha, huo sijauhusisha. Najua ni kweli wote tunakumbuka vizuri Simba walifika robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakacheza na TP Mazembe kwa Mkapa. Simba na TP Mazembe bila bila, alafu kule Lubumbashi nchini Kongo Simba wakafungwa 4-1. Lakini hapa nazungumzia mfululizo bila kukosa.
Kwa sababu baada ya 2018-19, msimu wa 2019-2020 Simba ilitolewa mapema na UD Songo ya Msumbiji ile ya kina Jose Luis Miquissone kama tunakumbuka vizuri. Kwa hiyo hawakufika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu ya CAF. Lakini kuanzia 2020-21 Simba ile ya kina Chris Kope Mutshimba Mugalu, Simba ile ya kina Jose Luis Miquissone, Chama, John Bocco, Kapombe, Shabalala, Manula, Pasco Wawa na wengineo, kuanzia pale msimu wa 2020-21 mpaka msimu huu Simba haijakosa kufika walau hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu ya CAF. Ndicho ninachomaanisha. Ni rekodi ya aina yake, ni rekodi ambayo kwa misimu mitano mfululizo iliyopita wababe wake ni hawa watatu nao waelezea kwamba wamefikisha hilo. Tena katika hawa wababe wapo ambao wamepitiliza, lakini kwa sababu nimehesabia misimu tu ambayo Simba wameshiriki mfululizo, ndipo unakuta hakuna klabu nyingine isipokuwa ni hizi Al Ahly, Esperance de Tunis na Mamelodi Sundowns. Bila shaka mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level umeelewa ninachomaanisha kuhusiana na rekodi hii ya aina yake ambayo kwa Simba inayotoka katika ligi kuu Tanzania bara wala si jambo dogo, na ukubwa wake unatokana na ukweli kwamba hakuna timu nyingine Tanzania tayari imefikia rekodi kama hii. Simba yenyewe haijawahi kufikia rekodi ya namna hii tangu michuano hii ya klabu ya CAF kuboreshwa na kufikia kiwango cha kuwa na ligi yake, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kuna ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini sio tu Tanzania, ukanda huu wa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hakuna timu ambayo imewahi kuwa na rekodi hii ya misimu mitano mfululizo michuano ya klabu ya CAF ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa kushiriki alafu kufikia walau hatua ya robo fainali. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka kuwa sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Ni shule inayopatikana katika eneo la Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam, kunako makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni wa Kiingereza. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote hufaulu mitihani yao ya taifa ya darasa la saba, tena ufaulu kwa kiwango cha juu. Kama unataka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora na malezi ya uhakika, basi shule ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam ni sehemu mojawapo ya kumpeleka mtoto wako. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kujua namna gani kijana wako atajiunga na shule hii kwa ajili ya elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji yako. Na habari njema zaidi ni kwamba shule hii ada zake ni nafuu sana na tena hulipwa kwa awamu. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.